Wagwan, tunaendelea tulipoishia. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho tajiri Morgan alikuwa ameachwa na mtoto mzuri na sasa akawa anamsalandia binti wa chifu. Lakini pia palikuwa na bifu ya fedha na mali kati ya tajiri Morgan pamoja na wamba wawili ambao aliwakuta kwenye chama na akawapita utajiri. Leo tunaanzia kwenye kikao kilichoitishwa na chifu, kiongozi wa hawa matajiri. Anawaarifu kwamba Father Kabarat amenionyesha kwamba kati yenu kuna ambao wana wivu juu ya mafanikio anayoyapata Morgan. Uzuri hawa jamaa wawili wala hawakujificha, wakamjibu chifu. Sisi hatuna wivu mbaya, ila tunashangaa kwa nini huyu jamaa ametukuta kwenye hiki chama halafu yeye amefanikiwa kwa haraka na amepata nguvu kubwa sana kuliko sisi. Chifu akawa amewauliza swali, ninyi mara yenu ya mwisho kutoa sadaka ni lini? Jamaa wakajaribu kukumbuka mara ya mwisho ni lini, lakini hawajui. Maana yake ni kwamba wana muda mrefu sana tangu watoe sadaka. Kwa hiyo kupewa baraka za fedha bila kutoa sadaka ni ngumu sana, na ndiyo maana kiuchumi wao wanadidimia. Chifu akakifunga kikao akiwaambia, nendeni mkalete sadaka, halafu mtaona namna gani ghala zenu zitakavyojazwa pesa za kutosha. Huku upande wa pili tajiri Morgan bado yeye anaendelea kusalandia mtoto wa chifu. Leo wakakutana hapa, kila mmoja akiwa katika harakati zake. Jamaa swala lake ni lile lile, anamuomba mtoto wa chifu watoke outing usiku mmoja. Binti asiponogewa basi mchizi hatomsumbua tena. Safari hii mtoto wa chifu akakubali. Kwa hiyo dina ikapangwa katika moja ya hoteli ya kifahari sana. Morgan alitumia akili zake zote kumfanya mtoto wa chifu ajisikie vizuri akiwa pale. Muda ulipokuwa umeenda sana, binti akamwambia Morgan kwamba sasa hivi natakiwa kuondoka nirudi nyumbani kabla baba yangu hajaanza kunitafuta. Binti alipokuwa akiinuka, Morgan akaona mbona kama mrembo ameloaloa hivi nyuma. Jamaa akamwambia binti, kaa kwanza chini, nahisi umeloa matakoni. Anyway, makalioni. Kumbe bana, binti alijisahau kama leo anaingia period, hivyo hakuvaa pedi. Sasa ile ikawa advantage kubwa sana kwa tajiri Morgan. Jamaa akafanya mpango wa kumstiri binti ili waweze kuondoka pale, na hapo akampeleka moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Ulipofika usiku kama kawaida, Morgan akaondoka na kuelekea kilingeni kwake. Chief leo baada ya ibada anawauliza, ehe, mmeleta sadaka ili mpate baraka za pesa? Hawa wawili wenye wivu wakaanza kuleta visingizio kama kawaida yao. Chifu, tunaomba Father Kabarati atusamee tu, tumejaribu kutafuta wanawake wa kulala nao kwa ajili ya sadaka lakini tumekosa kabisa. Tumekosa kabisa chifu. Kila binti ambaye tunamwomba game akiwa period anakataa. Labda mwenzetu Morgan atuambie mbinu gani anazozitumia yeye. Chifu akacheka sana, akawaambia, hivi nyie na fedha zenu zote mlizonazo mmeshindwa kuwashawishi kweli? Lo, haya, mtaendelea kuwa maskini hivyo hivyo. Chifu akageuka kwa Morgan akimuuliza kuhusu sadaka aliyoileta leo. Kumbuka tajiri Morgan aliambiwa kwamba kuanzia sasa sadaka yake yeye ni kufanya mapenzi na mwanamke akiwa katika hedhi na sio kuleta tena hizi pedi. Morgan akajaribu kujitetea kwamba safari hii nimempata mwanamke ninayempenda kweli kweli na nataka kuishi naye maisha yangu yote, ila bado hajanikubalia. Kwa hiyo nimeona nije na hiki hiki nilicho nacho kuliko kuja mikono mitupu. Kumbuka hapa mwanamke anayezungumziwa ni yule binti wa chifu. Basi Morgan akapewa nafasi ya kutoa sadaka yake, na uzuri sadaka yake ikakubaliwa. Ibada ilipoisha, kila mmoja akatawanyika na kurudi kwenye kasri lake. Morgan amerudi maskani kwake, hapa ndiyo kwanza binti anaamka. Wakasalimiana pale, ila mrembo anadai kutaka kuondoka ili amuwahi baba yake kabla hajaamuka. Morgan anajaribu kumwambia mrembo kama vipi nikupeleke hadi nyumbani, lakini binti amekaza, anaogopa baba yake asije akamuona, alafu ikawa mtihani tena. Baada ya siku kadhaa kupita, mtoto wa chifu akatiki mazima kwa tajiri Morgan. Na sasa hivi zikipigwa simu mazungumzo ni I love you, I love you too baby. Mrembo amezama tayari kwenye penzi la mchizi. Morgan anafurahia, upele umemuota mkunaji. Leo binti amekuja nyumbani kwa Morgan na amekuja kumchukua ili akamtambulishe kwa baba yake aka Chifu. Binti akamwambia Morgan, baba yangu amekubali, twende nikakutambulishe. Jamaa hakuwa na pingamizi lolote, akajiandaa haraka haraka, safari ya kwenda kumwona baba mkwe ikaanza.
Huku upande wa pili chifu anaongea na binti yake wa kazi hapa. Mara anasikia mlango unagongwa, basi akaitikia karibu. Anaangalia mbele, anamuona Morgan akiwa na binti yake. Chifu alipigwa na butwaa, akabaki anaita tu Morgan, Morgan, Morgan. Binti kwa kuwa hajui kinachoendelea akauliza, Dad, unamjua Morgan? Chifu hakujibu, ila akamwambia binti yake, nenda jikoni kwanza ukaniletee champagne, maana leo ni siku ya furaha sana. Binti alivyotoka tu, chifu akamkaribisha Morgan hapa, akaanza kumlaumu. Inakuwaje unaanzisha mapenzi na binti yangu wakati unajua kabisa haifai na itakuletea matatizo? Morgan akajibu kuwa chifu, kwanza sikuwa najua kama huyu ni binti yako, halafu pia nampenda sana binti yako, na kama ni ishu ya sadaka ya damu ndio inakuanzisha hivi, usijali chifu, sitaitumia tena damu ya mwanao, ila kumwacha siwezi. Chifu akaona, ha, mtoto nimekufunza mwenyewe na leo hii unanivimbia, halafu ubaya zaidi umetumia damu ya binti yangu kwa ajili ya kafara zako. Mambo gani unaniletea haya? Wakati wanaongeleshana binti akarudi, basi ikabidi wabadilishe mada pale. Chifu akawaaga kuwa naenda chumbani kwangu, ninyi pigeni stori zenu hapo. Mrembo akabaki anamuuliza tu Morgan, vipi umemwonaje baba yangu? Jamaa anajibu tu kwamba baba yako ni mcheshi sana na amenifundisha vitu vingi kwa muda mfupi. Kumbe jamaa anaficha tu hapo, ameshapigwa mikwara kwamba hamna kuendelea na uhusiano na huyu mrembo. Baada ya Morgan kuondoka, chifu akamuita binti yake akamwambia kuwa kuanzia leo sitaki kukuona ukiwa na uhusiano wowote yule na huyu kijana. Binti akauliza, kwa nini baba? Imekuwaje jana ulimfurahia alafu leo hutaki kuniona naye tena? Chifu wala hakutaka kutolea maelezo swala lake, maana hawezi kumwambia binti yake kwamba utajiri wote alionao ni wa nguvu za giza na umetokana na sadaka ya hedhi ya mwanamke. Chifu hawezi kusema hivyo, kwa hiyo anabaki anamwambia tu kwamba nisikuone tena ukiwa na huyu kijana. Sasa kuna hawa jamaa wawili, wao ni washikaji. Kila wanapokutana majadiliano yao ni yale yale tu. Inakuwaje mwenzetu anafanikiwa kuliko sisi? Anawezaje kutongoza mwanamke aliye wakati wa hedhi na akalala naye? Mbona sisi hatuwezi? Huyu jamaa atakuwa na kitu cha ziada amepewa kuliko sisi huyu. Leo mtoto wa chifu anarudi maskani, anamkuta mzee wake yupo sebuleni. Akawa anamuonesha pete ya uchumba, huku mrembo anafurahia sana. Hivi karibuni atakuwa mke wa mtu. Baba akamuuliza bintiye, imewezekanaje umepata mwanaume mpya mapema hivi? Maana si jana tu ndo nilikuambia wachane na Morgan. Binti akamjibu baba yake, sijaachana na Morgan, na hii pete ni yeye ndio ambaye amenivisha, lazima niolewe naye. Chifu akamaindi sana, inakuwaje unielewe wakati nimekuambia yule jamaa sio mtu mzuri kwako? Binti kila akiambiwa hivyo yeye anadai tu kwamba mzee, una ushahidi gani wa kusema kwamba Morgan sio mtu mzuri? Binti akaondoka mbele ya baba yake huku amejinunisha. Chifu akaona ngoja niende kwa mizimu nikajue cha kufanya. Alipoingia kilingeni akawa anamlaumu sana akimuuliza Father Kabalati, nini kitatokea endapo Morgan na binti yangu watakuwa wapenzi wa kudumu? Mzee ana wasiwasi sana juu ya binti yake asije kuathirika. Father Kabalati akasikia maombi ya chifu akamwahidi kuwa hilo nitalishughulikia. Huku upande wa pili tajiri Morgan akiwa amekaa kwenye mkoko wake wa nguvu hapa, ghafla Morgan anaona kuna mtu amekaa pembeni yake. Jamaa akauliza kwa uoga, wewe ni nani? Yule mtu akamjibu Morgan, katika historia ya chama changu hakuna mwanadamu yoyote ambaye amewahi kuniona kwa macho katika umbo la kibinadamu, ila wewe tu Morgan umekuwa wa kwanza. Na kuonya, tumia akili yako vyema kutatua na kumaliza mgogoro kati yako na chifu. Achana kabisa na yule mwanamke, maana yeye ni zao la chama chetu. Mzimu ukapotea fya. Sasa jamaa kichwa tayari kimeshapata moto. Anarudi nyumbani kwake, anamkuta mpenzi amejaa tele, anamsubiri. Jamaa akamuuliza binti, umekuja kufanya nini hapa? Mrembo alishangaa, na ulizwaje nimekuja kufanya nini wakati hapa ni kwa mpenzi wangu, na jana tu amenivesha pete. Sasa Morgan akaamua kumchana mrembo kuwa mimi na wewe hatuwezi kuwa na mahusiano yoyote yale, maana baba yako hajaridhia mimi kuwa na wewe, hivyo inabidi uondoke, rudi nyumbani kwenu.
Mtoto wa chifu akamsogelea Morgan huku akimuuliza, Morgan, hivi unanipenda kweli au ndio ulikuwa unataka kunichezea? Morgan akamjibu mrembo, ni sawa nakupenda, ila kuna mambo huwezi kuyajua na hayo ndio yananifanya nisiweze kuwa na wewe. Kabla Morgan hajamaliza sentensi zake za utetezi, mtoto wa chifu akasogea hatua mbili mbele akimwangalia kwa jicho la mahaba, na hapo akampiga busu tamu. Morgan alishindwa kuvumilia, yakamfika shingoni na tunda akala. Jamani ukiachana na pesa basi mapenzi nayo ni mwanaharamu. Kuweni makini sana. Sasa Morgan na mtoto wa chifu wameamua kufanya liwalo na liwe. Mrembo ameamua kuhamia nyumbani kwa Morgan moja kwa moja. Hawataki kabisa kusumbuliwa kwenye mapenzi yao. Hapa wakiwa wamekaa wanaongea, ghafla ikaja sauti kichwani mwa Morgan. Huyo alikuwa ni Father Kabarati. Alikuwa anamkumbusha Morgan kwamba ni wiki mbili sasa zimepita, haujafika kilingeni wala haujatoa sadaka yoyote. Fanya hima urudi kilingeni kabla hujapata matatizo, na pia achana na huyo mwanamke, sio halali yako. Wakati Morgan anasikiliza sauti ya Father Kabarati, mrembo akawa anamuongelesha, halafu anamshangaa, huyu vipi, mbona haitikii chochote? Baada ya muda Morgan akarudi kama kawaida. Basi wakafanya mambo yao wakalala. Imefika asubuhi, Morgan anamwamsha mrembo, twende ukanywe chai. Binti ameamuka, anamwambia Morgan, babe, mbona umezima taa wakati unajua kabisa sipendi kulala na giza? Morgan akaangalia, we, anaona mbona taa ziko on tena zinawaka kwa mwanga mkubwa kabisa. Inakuwaje bibie ananiambia nimezima taa zote? Kumbe mrembo amekuwa kipofu ghafla. Hiyo ni adhabu aliyopewa na Father Kabarati. Morgan tayari akawa ameshajua hapa kuwa hapa kimenuka. Akambembeleza mpenziwe, mwishowe akamchukua na kurudi naye mpaka nyumbani kwa chifu baba yake. Chifu akamlaumu sana Morgan akimwambia, nilikuambia umwache binti yangu lakini haukusikia. Unaona sasa madhara uliyoyaleta? Sasa binti yangu kaa naye mpaka atakapopona. Mzee akatoka pale na kuelekea chumbani. Alipofika akiwa anajitafakari hapa, ghafla Father Kabarati akamtokea. Vup, huyu hapa. Chifu akamuuliza Father Kabarati, inakuwaje unampa adhabu binti yangu wakati mwenye makosa hapa ni huyu wa kiume Morgan? Father Kabarati akamwambia chifu, Morgan alikuwa kijana mzuri sana na anapenda kutoa sadaka, na mara ya mwisho nilimuonya, naye alijaribu kumwacha binti yako, lakini binti yako hakusikia, akamshawishi Morgan na kulala naye tena. Sasa hiyo ni adhabu ambayo binti yako anapaswa kupewa, na adhabu ya Morgan itakuwa ni kumuuguza binti yako siku zake zote za ugonjwa. Chifu kwa hasira akamjibu Father Kabarati, hapana, binti yangu hana kosa hapa na nitamlinda kwa namna yoyote ile. Wewe umempa adhabu ya kuwa kipofu, lakini mimi nitampambania. Father Kabarati akakasirishwa sana na ile kauli, hivyo akaamua kupotea zake hapa, akimwacha chifu anahenya henya tu kutafuta njia ya kumkomboa binti yake. Huku nje Morgan amempakata mpenzi wake hapa, ila jamaa analia sana, anajilaumu kuwa yeye ndiye ambaye amesababisha matatizo yote haya. Sasa mrembo akauliza, kwa nini unajilaumu sana hivi? Morgan amejishauri hapo, mwishowe akaamua kusema ukweli. Akamwambia binti kwamba mwanzoni nilikuwa maskini sana, lakini baba yako akanisaidia kupata utajiri wote huu unaouona. Aliniunga katika chama ambacho ukitoa kafara basi unapata pesa nyingi sana na nguvu za kuamua jambo na likatimia. Sasa wewe ni binti yake na sikutakiwa kabisa kuwa na uhusiano na wewe, ila kwa kuwa tulipendana tukalazimisha iwe hivyo. Sasa hii unayopitia ni adhabu kutoka kwa mkubwa wetu. Binti wa chifu ndio alizidi kupata maumivu zaidi, alilia kwa uchungu sana, maana yeye alijua kwamba huenda ukawa ni ugonjwa wa kawaida, kumbe amejiingiza kwenye msala ambao kiongozi wa huu msala ni baba yake. Siku iliyofuata chifu akamuita Morgan nyumbani kwake. Alimuita ili kumueleza siri itakayomsaidia kuondokana na haya matatizo yote. Kwanza kabisa akamuuliza Morgan, unampenda binti yangu? Jamaa akajibu ndiyo, kwa moyo wangu wote ninampenda binti yako. Chifu akamwambia, sasa kuna mambo unatakiwa kuyafanya. Nenda chumbani kwangu chini ya kitanda utakutana na tunguli pamoja na vifaa vingine vya kilingeni kwetu. Vichukue uvichome moto haraka, na hapo Father Kabarati atakuwa amepotea kabisa, hataweza tena kuwafikia na binti yangu atapona.
Morgan akauliza, sasa chifu, wewe si unajua Father Kabarati anaona kila kitu, inakuwaje sasa akiniona nataka kuharibu mali zake, si atanidhuru mimi? Chifu akamwambia Morgan, usiwe na shaka, Father Kabarati ni mzimu, ni kivuli tu, hivyo hawezi kukudhuru wewe katika umbo la kawaida. Kwa hiyo fanya hima uende ukaharibu vile vitu vyote, lakini pia hujue kwamba ukishafanya hivyo kila kitu kitaondoka, utajiri wangu, utajiri wako na wale wote waliojiunga na chama hiki, utajiri utaondoka na nguvu itaondoka. Lakini pia adhabu yako wewe nyingine, hutaweza kuwa na mtoto maisha yako yote. Mimi nitafariki dunia wakati huo huo. Morgan alisita kufanya vile, maana alijua kwa kufanya vile atakosa vyote akiwemo baba mkwe. Lakini chifu alimsisitiza sana Morgan, na mwishowe jamaa hakuwa na namna, hivyo akaenda kuvichoma vile vifaa alivyoambiwa, na hapo macho ya mrembo yakafunguka, upofu ukaisha. Bibie amekurupuka kutoka usingizini, hana hili wala hana lile, hajui hata nini kimefanya mpaka akaanza kuona tena. Huku chumba kingine baba mkwe aka chifu tunaona anavuta kamba, baba anafariki dunia. Binti hakujua kama baba yake amefariki. Basi alipotoka pale, mapenzi yamempanda kichwani mpaka moyoni, akashuka mpaka miguuni, akaenda zake moja kwa moja kumtafuta Morgan. Amefika nyumbani kwa jamaa, anamkuta ameinamia dirishani, machozi yanamtoka. Morgan baada ya kumuona mrembo akamuuliza, baby, kimetokea nini? Mrembo akamjibu kwamba mimi sijui kilichotokea, ila namshukuru Mungu nimepona na sasa hivi naona kabisa. Binti akawa anaona mbona Morgan kama vile hana furaha, akamsogelea na kumshika kwa mahaba hapa akimuuliza, baby, tatizo nini? Mbona unaonekana kama hauna furaha hivi? Morgan huku akijiumauma akamwambia mrembo wake, mimi sasa hivi mpenzi wangu, nimepoteza uwezo wa kuwa na watoto, sitaweza kukupa ujauzito kabisa. Mtoto wa chifu alihisi kama vile kuna kitu kizito kimempiga huko kisogoni, akawa anabaki kuuliza uliza tu, huwezi kunipa mimba, una maana gani Morgan? Una maana gani? Mbona nimejitahidi sana kuvumilia yote, na hebu fikiria mali zote hizi tulizonazo, halafu tutakuwa hatuna watoto, tutaishije sisi Morgan? Binti akageuka na kuja kumpiga busu mchizi, kisha akamwambia kwa heri ya kuonana mpenzi wangu. Demu akasepa zake akimwacha Morgan anajilaumu tu, njia aliyopitia imemtia matatani mwishoni kabisa. Wagwan, pesa, nguvu, madaraka, hivi vyote ni anasa za dunia tu, tena ni tamu kweli kweli, lakini gharama yake mpaka kuvipata hivi vyote si ya kitoto. Utachagua wewe tu upite njia ya mkato au upite njia ndefu kufikia utajiri. Jina langu ni Daniel na hii ni Nova Recap. Wanangu, leo mnisamee maana kidogo sauti yangu haijawa vizuri. Kuna kimafua mafua hivi na kaupepo wa kukohoa umenipitia. Lakini I promise ya next time mambo yote yatakuwa fresh.